Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa watu wawili, ni nani mwenye shida au nani mwenye kosa? Andika hapo kwa comment section. Nani mwenye shida, nani ndo problem, nani ndo mwenye kosa na nani ameleta hizi shida zote kwa watu wawili? Mbanya na Lady J. Nataka kuambia shida inaingia wapi hapa. Lady J ni TikToker. Mbanya ni mtu wa siasa. So angalia different hapa. Mtu wa TikTok vitu zake ni vitu za kufurahisha watu, on vitu ya kuweka watu akuwe karibu na yeye, on vitu kuweka watu ampe gift. Mbanya siasa ni kitu ya kuingia na leadership na kuongea na mambo ya tribe. Kama example Kenya siasa ni kama ukabila. Kwa ukiongea siasa kwa sababu gani? Unataka kikundi ambao inakuunga mkono na kikundi ambao inakuunga mkono lazima ikuwe watu wako. So hii vita inakuja hapa na problem iko hapa kama hujui. Problem ni siasa unataka kuleta kwa TikTok. Siasa unataka kuleta kwa nini? Content una create. Siasa unataka kuleta kwa koti. Siasa unataka kuleta kwa chai. Hata hizi machai nyinyi unasemanga unasema hizi chai itaweza itaingizwa siasa. Unasema una target watu wetu, unaongea juu ya watu wetu hapo. Hiyo ndio problem nyinyi hujagundua hapo. Siasa ukishaleta kwa kila kitu itaharibika. Siasa ukileta kwa biashara itaharibika. Kwa sababu gani? Siasa ya Kenya inadili na mambo ya tribe. So hiyo ni problem. Akina Lady J wanapenda mambo ya mchango, wanapenda mambo ya chai, wanapenda mambo kama hizo, mambo za jokes jokes hivi. Huyu anapenda mambo ya siasa. Na siasa inaingia mambo ya tribe, na siasa inaingia mambo ya kudivide watu. Kwa sababu gani? Siasa unaangalia benefit zako, interest zako. So problem hapa, niliuliza shida ni nani hapa? Shida hapa ni Mbanya. Mbanya ndio shida. Context ya Mbanya ni nini hapa? Si ni siasa. Context ya Lady J ni nini hapa? Si ni mchango na mambo ya hiyo koti. So problem hapa ni huyu mwanaume ndio problem. Ameingiza siasa na siasa itaingia kila kitu. Siasa ukishaingiza inaongeza tribe, siasa ukishaingiza inaingiza biashara. Huyu ndo anaharibu hii kitu kabisa. Yeye ingia TikTok hapa na mambo ya Gen Z, mambo ya Gen Z, mambo ya Gen Z there. Haitakuwa saa yote sisi tutapinga tu serikali saa yote, serikali saa yote, siasa saa siasa. Problem hapa ni Mbanya ndio problem kama nyinyi hujajua. Githaiga, eh? Problem ni Mbanya, upende usipende, huo ndio problem hapa. Kila kitu ni yeye.